Msifu Yesu Kristo. Nashukuru. Kwanza nashukuru kwa uwepo wenu ninyi nyote mliohudhuria hii hafla. Tunawashukuru kwa sababu kama alivyosema kiongozi, kwa tunawategemea sana katika kusogeza mpira wetu wa Tanzania. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama wachezaji tumekuja hapa Mbeya, tumemaliza michezo yetu miwili tuliocheza Mbeya kati ya Dodoma na Mbeya City, tumecheza tumemaliza. Tumewahi kuja huku kwa sababu moja, ili kuiwahi hii mechi inayofuata mbele yetu. Kama wadhamini wetu Silent Ocean pamoja na wakishirikiana na Cargo, sisi wanatupa ushirikiano mkubwa sana, na uzuri wake kile wanachokiahidi huwa wanatekeleza tena kwa wakati kama alivyosema kiongozi, na kinasaidia sana kupush pale tunapofeli. Na kwa ujumla sisi tunawaahidi na nafikiri wanatujua, hata hao tunaenda kucheza nao wanatujua vile vile. Mpira uliochezwa mechi na Yanga nafikiri unaweza kuwa kidogo zaidi ya huu unaofuata. Kwa hiyo tunawaahidi kuwa itakuwa ni mara mbili ya pale. Bahati mbaya mechi ya Yanga vijana walijituma kadri ya uwezo wao, lakini haikuwa bahati kwetu. Lakini inayofuata hii, kwa sababu hatujawahi kuja mara zote tukaja Dar es Salaam tukapoteza mechi zote. Mara nyingi sana moja inaweza kapotea, lakini moja tukampata. Kwa vyovyote vile tunawaahidi sisi tutaendelea kupambana na tutapambana mwanzo mwisho. Na ninachoshukuru kwa mpo nasi karibu muda wote tunapokuwa na shida, mnawasiliana na viongozi, mnatekeleza vizuri na kila kitu kinaenda kwa wakati. Hata wachezaji wanafarijika sana, na ndio maana wanajituma. Naweza kujibu swali la kwanza ambalo ameuliza ndugu yangu pale, uliza kuwa huwa mnaongea nini vyumbani mnapoahidiwa au mnapokuwa. Nafikiri wewe hapo umekuja hapo mwenyewe, umekuja kutafuta pesa. Nafikiri usingekuwa unatafuta pesa ungekuwa umelala ndani saizi. Lakini kwa sababu umetoka kule nyumbani umekuja kutafuta pesa, na ndio maana umekuja mpaka saizi hapa, ndio maana umeuliza mpaka swali niweze kujibu, maisha yaendelee. Tunakaa tunaongea. Kwanza cha kwanza tunaongea pointi tatu. Pili tunaongea fedha, kwa sababu bila pointi tatu huwezi kuipata fedha. Kwa maana hiyo kwa tunatiana moyo kwa jamani, haya ni maisha. Maisha yetu ya leo yatakuwa mazuri baada ya kupata pointi tatu. Tupate pointi tatu, tupate fedha. Jamani, tupambane. Ndio maongezi makubwa yanayokuwepo vyumbani, kwa tutendee haki mpira wetu wa Tanzania, pia hata wadhamini wetu tuwatendee haki kwa kile wanachokiahidi. Ya pressure ya kwanza sio ya fedha. Amini ninachokuambia haitakuwa tofauti na jibu nalomjibu kuwa pressure ya kwanza ni ya kutaka kupata matokeo ili kusogea katika msimamo, kwa sababu unaangalia msimamo ulivyo, unajua nikishinda nitaenda wapi. Lakini Mwenyezi Mungu hata yeye ana mipango yake. Vile unavyopanga wewe sivyo anakupangia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pressure ya kwanza inakuwa ni ya kutafuta matokeo. Afu kingine kinachofuata ni ziada. Kwa sababu amini nakwambia hakuna chochote kinachokuja kirahisi. Kila kitu kinakuja kwa kukitafuta kwa nguvu. Kwa maana hiyo kunakuwa hakuna pressure, ila ni game tu inagoma wakati huo.